Alikuwa Sayyidatuna Fatima radhiallahu ta'ala anha, mwanawe kipenzi, alikuwa akimpenda Fatima. Alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa amekuja, alikuja na Hussein. Hussein kilikuwa kidogodogo tu, mdogo tu, radhiallahu ta'ala anhu. Lakini Fatima alikuwa amemvesha Hussein cheni ya dhahabu. Kuna riwaya inasema cheni ya dhahabu, kuna riwaya inasema cheni ilikuwa ya silver, kamvesha Hussein. Na tunajua mambo ya dhahabu, dhahabu haifai. Dhahabu haifai kumvesha mtoto wa kiume, labda akiwa wa kike hayo masala mengine, lakini mtoto wa kiume hafai kuvaa dhahabu. Na hiyo fedha kama akija na fedha vile vile haifai kuvaa, wal iyadhu billah. Unamvesha nini? Labda kama itakuwa masala ya pete na kuna wezani maalum avae pete, sio moja kwa moja tu, hapana. Tuendelee na mada yetu. Mtume alipoingia kwa Sayyidatuna Fatima, akamkuta Sayyidina al-Hussein ameveshwa cheni ya dhahabu kwa kauli mbili, au ya silver. Mtume alipoingia tu akabadilika. Mtume alikuwa na haya, kana sallallahu alaihi wasallam ashadda hayaa, sira imekuja hivi, min al-adhara fi khiririha wa kana idha kariha shay'an arafnahu fi wajhihi. Mtume alikuwa na aibu, muda mwingine anashindwa kusema, ndio maana hata muda mwingine alikuwa akiombwa, naomba kusema sina, hawezi, anaona aibu. Lakini kunyamaza kule kimya, walikuwa wanajua mtume hana. Yani ile haya ilikuwa imevuka mpaka. Sasa alipoingia tu, lakini wao walikuwa wakimwangalia usoni, wanajua mtume kakasirika. Alipoingia pale pale uso umebadilika mtume. Fatima kwa kuwa anamjua baba yake, kaona baba kabadilika, kuna kitu hapo. Mtume pale pale akageuza huyo, akaondoka zake, akaenda nyumbani. Fatuma hapa akajua bila shaka kuna kitu nimemkera mtume baba yangu, na nilichomkera hapa, akajijua. Sababu mtu wewe mwenyewe unajijua, mavazi yako, malezi yako, tabia yako, mazungumzo yako. Ukibadilika hata kwenye maneno siku tu, ukiongea neno baya kwenye maadili yako na mafundisho yako, neno baya ukalitamka, utajua kwamba mimi leo pengine nimemuudhi mzee au mama, kuna kitu fulani nimekizungumza kadhaa. Fatuma akajua nilichomkera baba, nimemvesha huyu cheni mjukuu wake ya dhahabu. Akaichukua ile, akaikunja kunja, akamchukua Saidina al-Hussein, akaondoka naye mpaka akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika tu Mtume la kwanza akamwangalia yule Saidina al-Hussein, uso wake ukameremeta, ukameremeta uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa akifurahi uso unameremeta. Kana idha surra stanara wajhuhu hatta kaanna wajhahu qit'atu qamar, alikuwa akifurahi uso wake unang'aa zaidi, unameremeta mweupe, wanajua amefurahi Mtume, kama kipande cha mwezi. Akikasirika unakuwa mwekundu. Kwa hiyo pale pale uso ukameremeta. Fatuma akajua ndio hili hili. Alafu akanyanyua mikono katika maneno marefu, mwisho akasemaje? Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Namshukuru Mungu, kila sifa njema miliki ya Mungu ambaye amemuokoa huyu mjukuu wangu na vitendo vya watu wa motoni. Lengo lilikuwa nini hapa? Lengo lilikuwa maadili. Maadili yeye anafundishwa nani? Ndio huyo anayefundishwa, anafundishwa nani? Si mtoto mdogo, ili akuwe na hayo maadili. Baadaye akishakuja kuwa mkubwa, hayo maadili unaanza kumfundisha wapi? Lakini maadili unamfundisha kule kule. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hajaangalia huyu ni mdogo, wala hajaangalia huyu ni bado yupo katika malezi kichanga changa cha kunyoa, cha kunyonya, wala cha kukua, cha kutembea. Ameangalia huyu anakuwa, atakuwa na maadili haya haya. Umleavyo mtoto, mtoto umleavyo ndio hivyo hivyo akuavyo. Na ndio maana Mtume akawa amekasirika. Kwa hiyo maadili yanatakiwa katika kila pembe na katika kila nyanja. Maadili, kuna maadili ya kuishi na wenzako. Maadili, kuna maadili ya kuishi na jirani zako. Maadili, kuna maadili ambayo kwamba wewe inabidi ufanyiane nayo hayo maadili, sio lazima kwa Muislamu mwenzako, hata asiyekuwa Muislamu ni maadili vile vile, kwa sababu inawezekana hiyo qala Allahu Ta'ala na qala Rasulullah, wala isimtoe kule alipo kule. Maadili, vitendo vyako, mafundisho yako, kila kitu kuweka sehemu yake stahiki, ndio maadili. Ukamfanyia jambo linalostahiki kwa yeye, ambalo linalostahiki, inawezekana lile ikawa ndo sababu yeye kuongoka. Umepeleka sehemu stahiki maadili. Lakini inawezekana jambo ambalo kwamba ulilomfanyia sio la maadili, hilo hilo ikawa sababu ndo moja kwa moja wala hakutaka, na ukamsikia anasema tu yule sio Muislamu bana, Muislamu yule pale, huyu sio Muislamu sahihi bwana. Muislamu sahihi yule pale. Kwani wewe si Muislamu na yule si Muislamu? Wewe Isa, yule Musa, wote si Waislamu. Kwa nini nasema huyu Muislamu sahihi, huyu sio Muislamu sahihi? Kwa sababu yale maadili, muamala wewe unaomtendea, matendeano yale mazuri ndio yanampelekea mtu ambaye kwamba asiyekuwa Muislamu au aliyekuwa Muislamu akaathirika na ile tabia yako na mwenendo wako. Tena vile vitendo unavyoonyesha vina athari zaidi kuliko hata maneno. Maneno muda mwingine wala hayasaidii, na kama kasuku vile, tererere tererere tererere, lakini vile vitendo vyako unavyoishi na watu vinampelekea mtu akabadilika na akaathirika zaidi. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye mambo yetu ya ibada, nguzo kubwa ya ibada ni swala. Lakini swala asubuhi kuna muda mkubwa hapa umeenda asubuhi mpaka adhuhuri, alafu adhuhuri mpaka alasiri muda mkubwa hapa, alasiri mpaka magharibi kuna muda hapa. Yani sala na sala kuna muda, sala na sala kuna muda. Alafu angalia muda uliokuwa kati ya sala na swala, utakuta muda ule ni mrefu mkubwa mpana kuliko muda wa swala. Asubuhi na adhuhuri angalia katikati kuna muda mrefu, lakini angalia swala, ukiswali unaswali dakika ngapi? Zimeenda sana, umerefusha dakika 15 sana hapo 15, sidhani kama zinaenda dakika 20 25 inawezekana, lakini 15, 16, 17. Lakini angalia baada ya kuswali kuna muda mrefu, masaa hapo. Hayo masaa ya nini? Masaa yote ya nini? Kwa nini usifanye huo muda mrefu wa masaa? Kwa nini usifanye ndio muda wa ibada? Lakini maadili, ataamul, husnu taamul, matendeano, muamala wako, maadili yako, kuishi na watu, kukaa vizuri na watu, ule utu kupatikana na utu wako ukaonekana, ule ubinadamu uonekane. Hatupo katika maisha ya kuiga, lakini kinyume tumejiingiza katika maisha ya kuiga, katika mambo vile vile yanayovunja maadili. Yaani haitakiwi mtu ukaishi maisha ya kuiga, fulani anaishi hivi, fulani anaishi hivi, fulani yupo katika dola fulani, fulani huyu maarufu nyota fulani. Kuna nyota gani? Nani nyota? Hivi utakuta nyota gani iliyokuwa kubwa? Nujum tunaita nyota, au superstar gani aliyokuwa mkubwa kama si Mtume Muhammad na maswahaba? Hakuna nyota wala hakuna superstar aliyekuwa mkubwa zaidi ya Mtume na maswahaba. Sasa nyota gani wa kuifuata wewe? Nyota fulani fulani, huyu maarufu fulani, superstar. Huo uwehu, huo uwehu na uzumbukuku na ufedhuli na ubaradhuli, yote ni kukosa maadili. Na ndio maana kitu ambacho kwamba kilichokuwa hakipo katika maadili wala hakitakiwi katika mfumo wa maadili wala hakipo, watu na sifa ambazo la khalaqa lahum la hadha lahum la nasiba lahum la fi dunya wala fi akhirah, watu ambao kwamba hawana tabia ya maana, hawana malezi ya maana, hawana mafundisho ya maana, hawana nafasi yoyote wala fungu lolote kwa Mungu duniani wala akhera, lakini hao hao ndio tumewakamata, ndio maadili, na tumewachukua tumewafanya hao hao ndio wakuwaiga. Na umwambie mtu kuhusu hao, maadili yanabomoka, kujisahaulisha kwa Mungu, kutaka maisha ya kuiga. Uko tayari wewe uwe mbwa kama wanavyosema wenyewe, uwe mbwa sehemu fulani, uwe mbwa lijibwa, uwe mbwa wa fulani. Wengine sio wanatamka hivi, mimi niwe mbwa wa mtu fulani, huyu nyota anamuita nyota, ufedhuli, superstar fulani, bora mimi niwe mbwa wa huyu huko, ningekuwa huko. Ni maadili yote haya. Wewe alivyokupa Mungu neema, alivyokujaza Mwenyezi Mungu neema, akakufanya ukawa binadamu, ukawa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haina maana unataka uwe mbwa tena katika dini ya upande fulani, uwe mbwa au uwe mnyama fulani. Maadili yamekosekana. Malezi aliyotufundisha Mtume ndio maadili na ndio kila kitu. Lakini kuenda na wakati, kutembea na tukajiona kwamba sisi tupo katika ulimwengu wa kuiga digitali, kuiga watu fulani, tunatoka katika maadili. Waliopita watu wema walikuwa na himma na walikuwa na pupa katika malezi ya kuwalea watoto wao na maadili yao. Na ndio maana tukasema mwanzo, hayo maadili ndio yanamjenga mtu. Leo angalia mfano bwana mkubwa Sheikh Muhammad al-Juwaini. Tunamjua Sheikh Muhammad al-Juwaini. Sheikh Muhammad al-Juwaini katika mashekhe wakubwa, miongoni mwa mashekhe wa Imam al-Ghazali, unamtaja Sheikh Muhammad al-Juwaini. Yeye alikuwa mufti al-Haramain, alikuwa mufti wa Makka na alikuwa mufti wa wa Madina. Viti vyote viwili alitawala yeye wakati wake. Alikuwa na mwanawe, mwanawe anaitwa, yeye alikuwa anaitwa Abu Muhammad al-Juwaini, mwanawe anaitwa Imamu al-Haramain. Sheikh Muhammad al-Juwaini mwanawe anaitwa Imamu al-Haramain. Lakini maadili yale aliyotakiwa awe nayo yeye ndo aliyoyataka yawe kwa mwanawe. Siku moja alikuwa ametoka nyumbani kwake huyu bwana mkubwa Sheikh Muhammad al-Juwaini, alipokuwa ametoka na mke wake naye alikuwa ametoka nyumbani, akawa amebakia mfanyakazi shaghala, mfanyakazi yule nyumbani. Tulioamini kila kitu hao, maadili. Tunatoka asubuhi, mchana, usiku tunawaachia wao. Watoto wetu tunachukua wanalelewa sehemu nyingine huko, wanakaa huko asubuhi asubuhi saa 6 mpaka saa ngapi, wanalelewa huko, wakija nyumbani kala chipsi kalala basi. Maadili hayo tunaiga hivyo kila kitu. Basi alau akirudi nyumbani, basi angalau na wewe uwe na muda wa kumfundisha. Mwache huko asome, si anasoma hakuna shida, kwa nini kufanya nini? Lakini na wewe lazima uwe na muda wa kumwangalia mwanao. Yani lazima asiwe kwa mfanyakazi shaghala, wala asiwe basi huko tunapokwenda. Na wewe lazima uwe na muda, hata kama nusu saa, hata kama dakika 10. Sasa hao waliwalea watoto wao kwa namna hiyo. Sasa mtoto ukimlea kwa design ambayo kwamba kwa vile ambavyo kwamba unavyotaka wewe awe kama fulani, mimi namlea mwanangu hadaf, lengo awe kama fulani, atakuwa tu, hata kama atakuwa kuna mianya mianya ambayo itakayopatikana, lakini insha Allah kwa taufiki ya Mungu naye atapata tu manhaji yako. Na ndio maana natoa hiki kisa. Huyu bwana mkubwa alipotoka, mama mtu alipotoka, mtoto wake akawa analia kichanga tu, Imamu al-Haramain analia analia analia. Yule mfanyakazi wa mule shaghala akatoa titi lake kwa ananyonya, kanyonya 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 kanyonya, sio mama yake lakini kanyonya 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 kanyonya. Mara ghafla bwana mkubwa anakuja, Sheikh Muhammad al-Juwaini anakuja anamkuta mwanawe ananyonya katika titi lisilokuwa la mama yake, mfanyakazi. Pale pale ukabadilika uso wake. Akaja haraka haraka akamchukua yule mwanawe, mtoto akiwa wa kunyonya, akashika miguu yake akanyanyua juu, kichwa kikawa chini. Alipomnyanyua alafu akachukua kidole akaingiza ndani ya mdomo wake, lengo la kwamba yale maziwa aliyonyonya yatapike, ayatapike, yatoke. Anaingiza hivi, anachokonyoa, na ni mtoto mdogo, sio kama hana huruma. Na ndio maana tulisema mwanzo, kwa maana wazazi wetu sisi walitulea, kuna sehemu walitudekeza dekeza, na leo sisi tuliodekezwa tunalea. Sisi tuliodekezwa kidogo kidogo tuna mapungufu fulani, na sisi sasa hivi sasa tuliodekezwa tunalea. Sijui hao wanaolelewa watakuwaje, hawana mapungufu, na sisi tulidekezwa. Umeona huyu Malaysia ana lengo mwanawe awe kama nani, akatia kidole ndani na anaingiza hivi, akawa anatapika yule mtoto Imamu al-Haramain, anatapika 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 anatapika, alafu akawa anasema maneno maarufu, yashulu alayya mautuhu wala tafsudu tibauhu bishurbi labani ghairi ummihi. Akawa anasema yashulu alayya mautuhu, bora afe tu, yashulu alayya mautuhu, bora afe, wala tafsudu tibauhu, lakini malezi yake na tabia yake, maadili yake yasiharibike. Kwa nini? Kama ona anatukana, kama ona kaingia kichochoroni, kama ona anatembea na fulani, kama ona anakaba, angalia kitu chenyewe kidogo tu, lakini angalia wao walivyokuwa na fikra na himma ya juu. Wala tafsudu tibauhu bishurbi labani ghairi ummihi, tabia yake maadili yake yasibadilike kwa sababu ya kunywa maziwa ya asiyekuwa mama yake. Anakunywa maziwa ya asiyekuwa mama yake, tabia inafanya nini? Inabadilika. Ala, kumbe ukinywa maziwa yasiyokuwa mama yako tabia inabadilika. Haya ndio maneno ya Mtume, takhayyaru linutafikum, chagueni pale sehemu ya kuingiza maji yenu ya uzazi. Riwaya nyingine akasemaje? Arradau yughayyiru tibaa, riwaya Imam Tabarani, kunyonya kunabadilisha tabia. Kunyonya kule kama kunyonya kunabadilisha tabia. Haya maneno ya Mtume. Ukioa maana yake yule mwanamke utakayemuoa baadaye maziwa akitoa kumpa mtoto, mtoto akawa ananyonya, yule mtoto ataathirika kwa kule kunyonya maziwa ya mama yake. Arridhaa yughayyiru tibaa, maana yake mtoto anabadilika jare katika kunyonya tu, pale pale anaanza kubadilika, anachukua tabia ya mama yake. Leo madaktari wanatuambia, watu wa madaktari leo wanatuambia kwamba kweli wamegundua, wao wanaosema wamegundua Kwamba mama maziwa yake yana rutuba rutuba ambazo kwamba hazipo katika maziwa mengine yoyote. Ndio wanavyosema daktari, maziwa ya mama yana rutuba rutuba, yana vitu fulani hivi vya maingizo ingizo material, hayapo kwa ng'ombe wala hayapo kwa nani. Maadili, walikuwa na pupa na hima mpaka kwenye maadili kwa watoto wao, ili huyu mtoto baadaye kija kuwa mkubwa awe na maadili mazuri, na ndio maana walikuwa wanafanikiwa. Huyu huyu Imamul Haramaini ukija ukimsoma baadaye alipokuwa mkubwa, kawa mkubwa na kashapewa yeye kiti cha baba yake, akawa yeye sasa anatawala Makka na Madina, urithi kauchukua yeye. Huyu huyu Imamul Haramaini alipokuwa anafanya kama vile kujadiliana na wanawazuoni wenzake, kuna jambo limetokea, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, akawa kama vile anapata kidudumizi kidudumizi kidudumizi. Wakawa wanamuuliza kimetokea wapi kidudumizi hiki? Akawa anawaambiaje? Hadhihi min baqaya tilka ridha, hadhihi min baqaya tilka ridha, kidudumizi hiki mabaki mabaki ya kunyonya kule nilinyonya kwa mama asiyokuwa mama yangu, ndio maana leo hapa nina kidudumizi. Yani mabaki ya kunyonya ya asiyekuwa mama yake amemfanya na kidudumizi. Haya malezi mengine tukiacha hayo, haya mautandawazi mengine tukiacha hayo, haya kunyonya sehemu nyingine tukiacha kwa mama. Maadili, tunazungumzia maadili.